Naam, habari kubwa jioni hii hapa tunaambiwa kwamba wanajeshi wanne wameuawa katika maandamano nchini Pakistani. Wanajeshi wanne wameuawa wakati wa mapigano karibu na bunge la Pakistani kati ya vikosi vya usalama vya waandamanaji ambao walikuwa wanashindikiza kuachiliwa kutoka jela kwa waziri mkuu wa zamani Imran Khan. Wanajeshi wanne wameuawa wakati wa mapigano ya karibu na bunge la Pakistani kati ya vikosi vya usalama pamoja na waandamanaji ambao walikuwa wanashindikiza kuachiliwa kutoka jela kwa waziri mkuu wa zamani Imran Khan. Wizara ya mambo ya ndani imethibitisha vifo hivyo, lakini haikubainisha ambao wamehusika, huku waziri mkuu Shehbaz Sharif akiwashutumu waandamanaji kwa kuwashambulia wanajeshi kwa msafara wa magari. Katika taarifa yake, waziri mkuu huyo amekosoa maandamano hayo akisema si ya amani na kuyataja kama ni itikadi kali yenye malengo maovu ya kisiasa. Waandamanaji hao walipora magari na kuteketeza bidhaa za polisi, huku wanasema vituo vya polisi pia vikichomwa moto, na huku wakitoa wito kwa serikali kuachilia mamlaka miongoni mwa matakwa mengine. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, pia tunaambiwa waandishi takriban 250 wamekamatwa tangu Taliban waingie madarakani. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa Afghanistan leo hii Jumanne umesema kwamba utawala wa Taliban umewakamata kiholela na kuwazuia wanahabari 256 tangu walipochukua madaraka miaka mitatu iliyopita. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa Afghanistan leo hii Jumanne umesema kwamba utawala wa Taliban umewakamata kiholela na kuwazuia wanahabari 256 tangu ilipochukua madaraka miaka mitatu iliyopita. Katika ripoti hiyo, mwakilishi maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Rosa amesema kwamba waandishi hao wa habari nchini Afghanistan mara nyingi wanakabiliwa na sheria zisizo wazi juu ya kile ambacho wanachoweza kuripoti. Katika jibu ambalo limeambatana na ripoti hiyo, Wizara ya Mambo ya Kigeni ambayo inaongozwa na Taliban imekanusha madai hayo na kusema kwamba watu ambao wamekamatwa ni wahalifu tu. Aidha, wizara hiyo imedai kwamba ripoti hiyo haina ukweli wowote na kwamba vikosi vya usalama vinafanya kazi kuwalinda waandishi wa habari. Kule nchini Ukraine tunaambiwa kwamba Ukraine pamoja na Urusi zimeshambuliana kwa drone pamoja na makombora. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi imefanya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani usiku kucha nchini Ukraine na kuharibu majengo pamoja na miundombinu muhimu katika mikoa kadhaa. Jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi imefanya mashambulizi ya ndege zisizokuwa na rubani usiku kucha nchini Ukraine na kuharibu majengo pamoja na miundombinu muhimu katika mikoa kadhaa. Pia wanasema jeshi hilo la anga la Ukraine limesema Urusi ilirusha droni ambazo zilizotengenezwa na Irani aina ya Shahidi. Jumla droni 188 zilirushwa katika mashambulizi hayo. Jeshi hilo lilisema kwamba limefanikiwa kudungua ndege zipatazo 76 za Urusi zisizokuwa na rubani katika mikoa 17 huku zingine 95 zikiwa zimepotea kutoka katika rada zao au kuangushwa na mifumo ya kujihami kabisa ya kielektroniki. Moscow pamoja na Kiev zimekuwa zikiongeza mashambulizi ya drone pamoja na makombora, huku Ukraine hivi karibuni ikirusha makombora ya masafa marefu ya Marekani dhidi ya Urusi pamoja na Crimea, ikilipiza kisasi kwa kutumia makombora ya hypersonic. Moscow pia ilirusha makombora manne ya masafa marefu. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Urusi imethibitisha na kukubali kabisa kwamba imemkamata mpiganaji wa Ukraine ambaye ana asili ya kutoka nchini Uingereza. Mahakama ya Urusi imethibitisha kuwa mwanamume mmoja wa Uingereza ambaye anadaiwa kupigana katika upande wa Ukraine amekamatwa katika eneo la Kursk nchini Urusi. Video ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii hivi karibuni ilimuonesha mwanamume huyo ambaye alivalia mavazi ya kijeshi akijitambulisha kama ni James Scott mwenye umri wa miaka 22 na amesema kwamba aliwahi kuwa katika jeshi la Uingereza. Mahakama ya Urusi iliamuru jamaa huyo azuiliwe kwa madai kuwa alishiriki katika mapigano katika eneo la Kursk. Ukraine ilivamia ghafla eneo hilo la Urusi tarehe 6 Agosti na bado inashikilia hadi hivi sasa. Anderson alitambuliwa mahakamani siku ya Jumatatu kuwa ni raia wa Uingereza kutoka katika eneo la Banbury, Oxfordshire. Mapema wiki hii, Scott Anderson, babake Anderson, alisema kwamba alimsihi mwanaye asiende Ukraini. Babake anasema kwamba alitumiwa video hiyo na kamanda wa mwanawe na akabaki akiwa na mshtuko pamoja na machozi. Nilijua tu mara moja kuwa ni yeye, anaonekana kuwa na hofu pamoja na wasiwasi, aliambia gazeti la Daily Mail. Katika video hiyo ambayo ilitumwa kwa mara ya kwanza kwenye Telegraph, inamwambia mtu huyo ambaye anahojiwa kwamba alihudumu katika jeshi la Uingereza kutoka mwaka wa 2019 mpaka 2023. Anasema kwamba alijiunga na jeshi la kimataifa la Ukraini, kitengo cha kijeshi ambacho kinaundwa na watu ambao wamejitolea kutoka katika nchi za kigeni baada ya kupoteza kazi yake na kuona ripoti katika televisheni kuhusu vita. Anasema kwamba alisafiri kwa ndege hadi Krakow nchini Poland kutoka Luton na kusafiri kutoka huko kwa basi hadi mpaka wa Ukraini. Jeshi la kimataifa liliundwa na serikali ya Ukraini, anakuambia, kufuatia uvamizi wa Urusi mwaka wa 2022 kwa lengo la kuajiri wageni kupigana na vita hivyo. Pia tunaambia kwamba msako wa watu 16 ambao walipoteza maisha katika bahari ya Shamu umeingia siku ya pili leo hii. Msako wa kuwatafuta watu 16 ambao walitoweka baada ya boti ya watalii kuzama katika bahari ya Shamu siku ya Jumatatu jana umeanza tena kwa siku ya pili. Maafisa wanasema watu 44 walikuwa ndani ya boti hiyo ilipozama, huku 28 wakiwa wameokolewa. Wawili kati ya waliotoweka ni wa Uingereza, huku Finland ikisema raia wake mmoja hajulikani aliko, pamoja na Misri ikisema raia wake wanne pia hawajulikani walipo. Huenda mashua hiyo ilizama baada ya kupigwa na wimbi kubwa. Maafisa wanasema kwamba boti hiyo iliondoka bandarini karibu na mji wa mashariki mwa Marsa Alam siku ya Jumapili kwa safari ya siku 5 ya kupiga mbizi. Siku ya Jumamosi, mamlaka ya hali ya hewa ya Misri ilitoa tahadhari kuhusu msuko msuko pamoja na mawimbi makubwa katika bahari ya Mediterania pamoja na bahari ya Sham. Kulingana na baraza katika eneo la Marsa Alam, wanasema kwamba wafanyakazi wa boti hiyo wote ni wa Misri, huku watalii ambao walikuwemo ndani ni wa Spain, watano wa Uingereza, wanne wa Ujerumani na wanne walikuwa ni raia wawili kutoka Marekani. Ubalozi wa China nchini Misri umethibitisha kuwa raia wake wawili walikuwa katika afya njema baada ya kuokolewa na boti hiyo. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea kule New Zealand, ambapo tunaambiwa kwamba raia wa New Zealand ambaye alikuwa ameugua kutokana na kushukiwa kunywa kinywaji ambacho kinadhaniwa kuwa na sumu ya methanol huko Loze sasa amerejea nyumbani, mamlaka zimethibitisha. Hakuna maelezo mengine ambayo yalitolewa kuhusu mtalii huyo ambaye ni miongoni mwa watu kadhaa ambao waliugua huku rafiki wake katikati za hivi karibuni baada ya kunywa vinywaji ambavyo huenda vilikuwa vimechafuliwa huko Loze. Wakati watalii 6 wa Denmark, wawili wa Australia, wawili wa Marekani pamoja na raia wa Uingereza walikufa, haijulikani ni wangapi zaidi walikuwa ni wagonjwa. Mamlaka ya nchi hiyo imeahidi kuchunguza sababu ya vifo hivyo. Van Viega, mji mdogo kando kando katikati mwa Lozi ambao unajulikana kama ni eneo la shamra shamra, kwa muda mrefu kabisa limewavutia wabeba mizigo ambao wanasafiri kuvuka kusini mashariki mwa Asia, lakini msururu wa vifo vya hivi karibuni anakuambia umehatarisha watalii na haswa wanawake, kwani 5 kati ya 6 walikufa wakiwa safarini.